Vile tunavaa sivyo inafaa, tunaleta dunia kanisani. Kama sisi ndiyo taa, itabidi tumekataa dunia kanisani, badala ya kanisa duniani imekuwa ni dunia kanisani. Itabidi tumebadilika ndio tuweze badilisha dunia nzima. Dunia, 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 hey. Dunia nzima. Dunia, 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 dunia nzima. Mama we waweza kubadilisha dunia nzima. Baba we, kijana we, tubadilishe dunia nzima.
Ah!
Hey.
Soka huko.
Mambo Kinyash.
Dola dola, ni nini una wash kwa simu?
Na watch nini?
Ati una wash nini? Unafikiria sijaona ni nini unaona kwa simu?
Na chat, wewe achana na mimi. Na chat.
Nini leta, washa kuficha.
Ah, wewe achana na simu yangu. Ni nini Kinyash?
Hapana, leta dola.
Hakuna kitu na watch.
Dola, washa kujifanya. Kwanza nauliza, badala ukuwe na members wale wengine wa praise and worship mkiomba kwa kanisa. Yaani hizo ndio video unaona?
Ah, watu wananibo.
Ati wanakubo.
Wanaimba wimbo zenye mimi sitaki, zenye mimi na suggest hawaimbi.
So ikakwambia tu kuja hapo uaje kuona hizo video shafu, si ndio?
Maze Kinyash, kitu yote imekuja tu WhatsApp, hata sikuwa najua iko hapo. Sikuwa nimerestrict kitu Kinyash, acha ujinga.
Aya, leta basi, leta tuone. Wacha tuone, eka tuone.
Basi promise hautanisema.
Sasa niseme ya nini?
Kinyash umepromise.
Hizi vitu nani aonagi?
Acha kushika.
Yaani dola hizi ndio vitu na ai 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 ai.
Kinyash, acha kunijudge, hata wewe najua uko na vitu kwa closet.
Sikukujaji na kujaji, lakini hizi ndio vitu unaona kwa kanisa.
Hii kitu nimetumiwa video WhatsApp, hata sikuwa najua iko hapo. Sijaweka restriction.
Kweli.
Acha ni delete basi.
Usidelete, usidelete.
Ah, ni nini Kinyash, si umenikataza hiyo kitu saa hii?
Usidelete. Wacha tuone, wacha. Angalia.
Wa, hata sikuwa nimeona hapo. Hebu rudi nyuma hapo. Lakini watu wako na mambo. Kinyash, siache nikimbia toilet kidogo nakuja.
Haina.
Uniangalie vitu zangu.
Sawa.
Vitu zangu ndio hii bag hapa.
Okay.
Na usifanye kitu yote na simu yangu.
Siwezi fanya kitu yoyote na simu yako.
Nakuja saa hii. We, ni nini unafanya hapa?
Ati nini ninafanya hapa? Si nimekuja tu nini?
Hii ni choo ya madem, ni nini?
Najua ni show za mademu lakini si kina Peres wanakujaga baadaye, hawa wanaga pressure.
Lala wakikuja mapema.
Wewe wacha kujifanya ati nini?
Ah, we enda, nakuja huko nje.
Si nimekuja. Dola, wacha kujifanya wewe ni horijo.
Wacha kuniletea shida hapa.
Unajifanya aje horijo na nimekupata ukiwash sijui nini hapa kwa video?
Si hata umewatch.
Of course nimewash lakini after nimekuona ukiwash.
Hiyo kitu nimetumiwa tu WhatsApp, hata sikuwa najua iko hapo.
Najua lakini tufanye hivi pastor leo pia kujage na kujaga masaa zingine. So tujaribu tu tuone itakuwa aje.
We ni mwalimu wa Sunday school, si hata ujiheshimu.
Of course sijakataa mimi ni mwalimu wa Sunday school lakini bora tufanye hivi unaona kuna kuwaga na hii msemo inasemaga kuanguka ndio kuamuka.
Sawa, watoto wakitokea.
Sasa kama uangukagi utajuaje hata kuamuka? Acha nikwambie sometimes hata kama umeokoka ni vizuri kuanguka kidogo alafu unaamuka.
Oh, nikianguka sahi na Yesu akuje.
Of course Yesu hakuji saa hii.
Ah, we mimi sitaki kwenda kwa shetani, hebu enda.
Wacha nikwambie, unaona pastor akiwa area ndio kuna kuwaga kubaya sababu hiyo uwepo inakuwaga, lakini venye yuko kwa kanisa
Oh, kama pastor yuko tunaweza fanya kitu yoyote.
si ndio?
Unapendanga kuniweka kwa mashida zingine zenye hata zijuani. Ni nini mbaya na wewe?
Tujaribu tu, tujaribu tu. Pastor yuko.
Ah, pastor atatokea.
Pastor atatokea.
Paris, mambo, habari ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeacha bag huko. Asante Kinyash kuniletea.
Sawa.
Wazee umeniokolea hata ingeibiwa.
Kila kitu iko ndani.
Haya, asante.
Yes.
Hata nilikuwa nimekubebea kitu Paris. I hope utaipenda. I hope utaipenda. Ona kile umefanya Kinyash.
Hakuna kitu anaweza do.
Nini na vile Paris anakuanga na mdomo?
Hakuna kitu tumefanya.
Acha niende ni sort hiyo mess umecreate.